Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Okay, naomba nianze na hapo hapo kwenye brand. Watu wanachanganya sana vitu. Unapomzungumzia Stamina ni brand inayojitegemea. Stamina ni Stamina tu. Roma ni Roma tu. Rostam ni Rostam tu. Yaani kuna brand tatu hapo. Kuna Roma, kuna Stamina na kuna Rostam. Ndo sababu hata ukiona mimi labda anakuwa balozi wa Konyagi let's say, si ndio? Lakini hawi haiko Rostam, yule ni Stamina ambaye ndo balozi wa Konyagi. Ukimuona Roma naye kwa mfano kaenda Marekani kufanya shughuli zake za kisanaa, kaitwa yeye, haijaitwa Rostam, kaitwa Roma. Kwa hiyo kuna muda wa Roma kama Roma, ambaye Roma mnamjua, Roma ni yuko chini ya Tongwe kwa muda mrefu sana, lakini Stamina yupo chini ya sehemu yoyote. Kwa sasa hivi ni Roma yuko Tongwe na Stamina yuko chini ya Akida. Ukija kwenye Rostam, hiyo sasa ni brand nyingine ambayo mlezi wetu mnamkumbuka ni Musa Babas. Kwa hiyo ni brand tatu tofauti, hazitakiwi kumixiwa kwa pamoja. Yaani nikisainiwa mimi sio lazima asainiwe na Roma. Nimesainiwa mimi kwa kazi za Stamina tu, sio kazi za Roma wala sio kazi za Rostam. Yeah.
Okay, naongezea hapo. Umesema kwamba by next year kutakuwa kuna Stamina Festival. Tumeshakuwa na festival nyingi sana sasa hivi na ukizifuatilia sana hazina viingilio. Wewe una plan kuja na viingilio ama itakuwa ni free kama hivyo wengine wanavyofanya?
No, mimi haitokuwa free. Haitokuwa free, haiwezi kuwa free wakati watu tuna invest. Lazima itakuwa ina kiingilio, lakini kitakuwa kiingilio reasonable kwa kila mtu kwenye hali zote za chini, za juu na katikati.
Mimi naitwa Kelvin, natokea Tripod. Swali langu ni kwamba mara ya mwisho unaita press ulitambulisha kampuni ambayo ilikuwa inafanya kazi na wewe kupitia project yako ya Siwazi, na ukasema kuna vitu vingi sana vitakuja kutokea, lakini tukaona kimya. Ile project imeenda vipi?
Ilitokea sema labda wewe tu kufuatilia, unawazungumzia My Book, sio?
Yes.
Yeah, tuliweka nakala kule. Tuliweka nakala kwenye My Book na nakala ikawa inaendelea kuuzwa kama kawaida. Ile ilikuwa ni kwa sababu ya nakala ya Siwazi tu. Kwa wale nilikuwa nafanya nao kwenye engo ya maandishi, kuitoa nyimbo kutoka kwenye form ya sound kwenda kwenye form ya maandishi. Ukienda kule kuna kila kitu nimeeleza, hadi kitabu ambacho tumekiandika kipo hadi kwa mtindo wa sauti ambao nimefanya mimi pia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni project tu ambao tayari tumeshamalizana nao, basi vitu vingine vinaendelea.
Mi naomba kwa mkurugenzi hapo nipate kufahamu. Bwana Akida OG, mimi najua una wake wawili ambao wote wanafahamika. Ni yupi ambaye anamshabikia Stamina?
Kubwa
Mdogo?
mdogo naye ana wasanii wake ambao anashabikia
Kwa hiyo tutegemee tutapata msanii mwingine kutoka
wengi wengi.
Swali lingine BT. Swali ya maisha eh?
Swali la kwa mkurugenzi. Akida ni tumeona unawasupport sana wasanii pia. Tumeona hata naye ni msanii mdogo lakini umeamua kuja kuinvest kwake.
Ndio, ndio,
Kwenye list ya wasanii ambao uko nao, Stamina ndo atakuwa msanii mkongwe. Kwa nini iwe Stamina Festival na usingefanya hiyo iwe Akida OG Family Festival?
vyote vitakuja.
Kwa tunaanza na Stamina.
Tumeanza na hii, itakuja nyingineyo, iko nyingi, ukiachana na hiyo na nyingine nyingine siwezi kuitambulisha sasa hivi mapema.
Nataka kufahamu kigezo cha wewe msanii ukitaka kumsaini unakuwa unaangalia nini sana?
Rudia tena,
Yaani kigezo cha msanii, achana na kwa Stamina umesema mkeo ndo alikuwa anamshabikia na ukaamua kumfuatilia na ukamsaini. Kigezo kingine ambacho msanii anatakiwa kuwa kwenye under management ya Akida OG, vitu gani ambavyo unaviangalia sana?
kipaji, uwezo, hivyo.
Kipaji na uwezo.
Swali jingine
Mimi hapa na swali.
hauonekani.
Ni mfupi, yani kimo changu kama chako tu, kwa hiyo usijali.
Kama wewe Stamina.
Naitwa Joyce Mdete, natokea Ishazi TV.
Okay.
Swali langu ni kwamba sasa hivi kila msanii ana festival.
Yeah.
Kuna kitu gani kitakuja kwenye festival yako tofauti na hizi festival za wasanii wengine? Alafu kitu gani utakuja nacho kipya tofauti na hizi festival za wasanii wengine?
Chautu.
Kwa sababu sasa hivi kila mtu ana festival. Na ili watu wakupokee huko kwenye festival, unatakiwa uwe zaidi, kama sio zaidi ya wao, basi ufike hata level ya juu tofauti na wao. Alafu kitu kingine, Roma ametangaza kuachana na muziki. Na nyie mlikuwa mna brand yenu inaitwa Rostam.
Okay.
Kwa upande wako uko Akida, Unalichukuliaje swala hilo?
Sawa. Na nianze kujibu kuanzia kwenye festival.
Ndio.
Unatakiwa mjivunie kwa sababu ndio itakuwa festival ya kwanza ya msanii wa hip hop pia. Inatakiwa iwe kubwa. Nyingi nazoziona ni za wasanii wa kuimba. Watu wa rap au watu wa hip hop tunakuaga kidogo hatuko nyuma, tunakuaga tuko nyuma kidogo kwenye hizo mbanga. Lakini good thing ni kwamba festival yangu mimi ni ya hip hop, haimaanishi haitakuwa na watu wa kuimba. Itakuwa ina watu wa kuimba, lakini kuhusu swala la creativity ni kutoe shaka kabisa. Kwa sababu tunapozungumzia creativity, mimi na Roma as Rostam, nisidhani kama unatakiwa kuweka ubabaifu wote au uoga kwenye swala la creativity. Hatukurupuki, tunajipangaga kwenye vitu vyetu, kwa hiyo utofauti utakuwa mkubwa. As days goes, kwa jinsi siku zinavyoenda, nadhani utaweza kuona utofauti wangu mimi wa festival yangu mimi kama msanii wa hip hop na festival zingine ambazo wewe unazijua. Kwa hiyo kwenye hilo toa shaka dadangu, itakuwa ni ya utofauti. Nikirudi kwenye swali lako la pili, ili swali naomba watu karibia watu wote hapa msikilize na muelewe. Tunakuwaga, unajua sisi watu wa hip hop sisi ni watu ambao tunafichaga sana kauli zetu. Ukiona kauli anaitoa mtu wa hip hop ichunguze ndani mara mbili. Wewe umeniambia Roma anaacha muziki. Mimi naweza nikakuuliza wewe umeona wapi?
Kwenye statement yake ameandika Instagram.
Ameandika kwamba anaacha muziki au ameandika hii ni nyimbo yake ya mwisho?
Yeye ametoa ngoma na hii ndo ngoma yake ya mwisho tokea aanze, tokea yani kuanzia alipoanza muziki.
Ya mwisho. Wewe unajuaje? Inaweza ikawa ni ngoma yake ya mwisho kipindi yuko Marekani. Au unajuaje? Inaweza ikawa ni ngoma yake ya mwisho kipindi Stamina Cup ndo amepata mtoto. Inaweza kuwa ngoma yake ya mwisho Ivani kakuwa na miaka yake ile. Inaweza ikawa ngoma yake ya mwisho mtoto wake Eve sasa hivi anaanza shule. Neno ngoma ya mwisho sio kuacha. Mimi kama mimi sina taarifa hiyo kwangu mimi, ila na taarifa tu ya kuwa Roma ile ni ngoma yake ya mwisho ya kipindi chote alichokuhudumia. Kwa hiyo mambo mengine, kwa nini ya mwisho, mimi nimekutajia machache. Kwa nini ya mwisho nyinyi waandishi? Hiyo ni homework. Pambaneni na Roma, waambieni kwa nini ile ni nyimbo ya mwisho. Lakini mimi sina taarifa, mimi kama mimi sina taarifa ya Roma kuacha muziki, na ningekuwa nayo ningekuthibitishia hapa hapa. Lakini mimi nimuelewa. Kwa hiyo nilivyoona statement, I hope watu wengi walielewa, lakini watu wengi hawajaelewa vizuri. Kwa hiyo kauli inasema ni nyimbo yake ya mwisho, ila sio kaacha muziki wala hutomsikia tena. Tukirudi kwenye, imekuwa kama bahati bwana. Jana tumekuwa nominated bwana. Ni kitu kikubwa kwetu na ndio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kama una mashaka na Rostam basi utapata kusikia taarifa maalum ya Rostam kuvunjika au haipo tena. Hiyo itakuwa ni maalum sasa. Ukiona hujasikia basi ujue hicho kitu hakipo na mipango yetu sisi inaendelea kama kawaida.
Na swali hapo. Umesema next year tutapokea album yenye nyimbo 15.
Yeah.
Roma yuko kwenye game muda mrefu sana. Zipo collab ambazo tumevuka mipaka kidogo labda au tuko hapa hapa tu mjini?
Yeah, tena hatujavuka kikawaida. Yaani kuna nyimbo tatu zote sio ni tumevuka. Nyimbo tatu zote tumevuka. Na hiyo sio kwangu mimi tu, hata kwenye project zingine za Rostam na vitu vingine. Hatuwezi kuwa tunafanya vitu pale pale kila siku pale pale. Yeah. Kwa hiyo tumevuka, yaani nakutoa shaka kabisa tumevuka.
East Africa, Africa ama abroad kabisa?
Tumevuka yani Afrika kiufupi tumevuka.
Hatari.
Yeah.
Stamina, ni vigezo gani umeviangalia kumkubalia Kida OG kuingia naye mkataba au kwa kuwa tu mke wake amekubali ukaona fresh?
Sasa mke wake tu ndo nisainiwe.
Ah, si ndo nani? Yeye kasema sababu ni hiyo.
Ndio chanzo hicho.
Wewe sababu gani ambayo imepelekea?
Amna, mi bahati nzuri nimekuwa kwenye game kwa kipindi kirefu, mwaka wa 11 sasa hivi nipo ndani ya industry, kwa hiyo nina uzoefu na kufanya kazi na watu, sijui unanielewa. Kwa hiyo bahati nzuri Akida alivyokuja hakuja kama mshabiki. Yeye alikuja kama mfanyabiashara, hakuja kama shabiki. Hii swala la mke wake kufuatilia kazi zangu, yes obvious, najua mke wake ni shabiki yangu, najua na yeye mwenyewe pia baada ya hivyo naye ameanza kuwa shabiki yangu. Kwa hiyo tulivyokuja kukaa mezani kulikuwa kuna mambo ya mke wangu sijui anakufagilia. Mezani kulikuwa kuna mikataba, yeye anaweka nini, mimi naweka nini. Sasa hapo tunaingia kwenye biashara sasa. Kwa hiyo sasa hivi Akida ni business partner wangu, sio kwa sababu ya shabiki wala nini. Vitu ambavyo mimi naviangalia kabisa kwenye ukubwa ni Ni kutoka step moja kwenda step nyingine. Unajua kusainiwa, kusema Kida kanipa gari sijui nyumba, mimi kwangu mimi naona hivyo ni vitu vya kawaida tu. Siwezi kuja kusema bwana nimepewa sijui nini na nini na nini na nini, japo ni favor, ni vitu vikubwa ambavyo ni kawaida, yani kwenye kila management lazima ufanye. Mimi naangalia anaweka nini kwenye muziki wangu ili nitoke sehemu moja niende sehemu nyingine, na nimeona kweli natoka moja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.